Tuonyeshe basi njia, tumechoka.
NIMERUDI, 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 NIMERUDI.
Nipo tayari kwa lolote, na kingine usichokijua, ninakuchukia. Nakuchukia Bwanga, muuaji mkubwa wewe.
Hivi unajielewa unachokiongea? Unajielewa unachokiongea? Kumbe bado unajeuri, si ndio? Sasa naona umenisahau. Sasa ni wakati wa kusali sala zako za mwisho, si muda tena wa kupoteza.
Acha. Ninasema acha. Bwanga, hauwezi kufanya haya mambo unayoyafanya. Hauwezi kutenda dhambi zaidi ya hizi ulizozitenda. Ninasema hivi, ni wakati wenu wa kulipa mambo yote mlioyafanya. Lazima mfe kama mlivyomuua marehemu mume wangu. Nikwambie kitu, hii dunia inazunguka. Mabaya yote mlioyafanya lazima muyaseme. Mabaya yote mlioyafanya ni lazima muyalipie. Unamwona huyu mwanamke ana kiumbe tumboni, ni damu ya mume wangu. Siwezi kuruhusu mtu yoyote, namaanisha mtu yoyote, kugusa hichi kiumbe. Nitakilinda kwa hali na mali, labda kama nimekufa, lakini sio nikiwa nipo nawaona. Binti yangu, embo wewe nenda nyumbani.
Hapana! Nisikilize bibi, kabla sijamwangamiza huyu, nitaanza na wewe. Sasa ondoka mbele ya macho yangu kabla sijaweza kufanyia kitu kibaya. Kama nilivyokuambia Wendi, lazima niangamize nafsi yako pamoja na nafsi ya chini ya pua, kisha nirudi kijijini na kwenda kuwa mtawala.
We mwanamke, sikia nikwambie. Nadhani unatambua mjini hamna kitu cha bure, si ndio? Kodi yenu imeisha. Kwa mimi ninachokitaka kwenu, mnipe kodi yangu. Mna haya mawili. Hamwezi kunipa kodi yangu, fungasheni vilago vyenu muondoke, mrudi mlikotoka. Tumeelewana?
Mama, najua ni kweli unatudai, Lakini kwa sasa mimi sina hela, sina pesa mamangu. Kama unavyomwona mume wangu anaumwa, hali yake sio nzuri, na yeye ndo tegemeo la familia yangu. Na kuomba mamangu unipe muda kidogo tu, najua atakuwa sawa na tutaweza kukulipa kodi yako.
Hivi mwanamke unajielewa? Niwavumilie kwa kipi? Huyu zezeta wako unavyoona kuna mwelekeo wa kulipa kodi? Eh? Kuna mwelekeo mimi wa kupata kodi yangu kwa huyu zezeta? Sina kingine, mimi ninachokitaka ni kodi yangu. Hamuwezi muondoke, tusitafutane ubaya. Hapa ni mjini. Hii ni nyumba ya biashara. Siwezi nikalea watu ovyo ovyo hawalipi kodi eti nawarumia nyie. Mrudi mlikotoka. Alafu kingine nitakuwa nimekusaidia wewe. Huyu zezeta wako akifia hapa huna pa kumzika. Ni bora muondoke mapema kurudi kijijini. Umenielewa? Kuna haya, kuna mawili. Kodi yangu au muondoke. Nimemaliza.
Ee Mungu, kwa nini hata tunapitia sisi tu? Kwa nini sisi mitihani haiishi kwetu? Tuoneshe basi njia na sisi, tumechoka. Ee Mungu, kwa nini sisi mateso hayaishi kwetu? Kwa nini kila gombe la kwetu? Tuoneshe basi njia, tumechoka.
Bila shaka mazingira naona mnafurahia, au sivyo? Nimeamua kuwaleta huku kwa sababu kule uhuru wa kujipigia mipasi yangu ulikuwa unakosekana. Unaona? Lakini hapa kama mnapoona kuna chumba, kuna sebule. Hivyo kuna uwezekano mkubwa sana kunyambulika wanavyojisikia. Bi mkubwa atakuwa na chumba chako na bi mdogo pia atakuwa na chumba chako. Yale masuala ya kubanana kama kule kwamba tunajipigia mipasi yangu, tuna banana banana, nashindwa kupiga show za kibabe, eh? Viona mapanga boy feni yanakosekana. Hapa atawezekana. Eh? Alafu uzuri kwamba nyinyi wajawazito, na kwa ushauri wa dokta akasema ni wazingatie sana, hususan masuala ya chini ya pua, matunda matunda. Nikija na epo moja mnaweza kugawana nyinyi kama mapacha jamani, eh? Ila isitoshe kwamba nitakapotoka saizi nikiingia ndani humu itabidi sasa nipate vitu vyangu. Dokta kanishauri niwalegezee kamba kidogo, lakini naona hamna, tawajastia kidogo sababu najua wajawazito hamna kajoto keno kale amazing classic. Kwa badala ya kutoboa utosi wa mtoto nitakuwa na nani kidogo ili maisha yaendelee. Au mnaonaje?
Sikiliza nikwambie JJ, tunashukuru sana kwa msaada wako, lakini unaona ni wakati wetu wa kwenda kujitegemea. Huu ni muda wetu wa kwenda kutafuta maisha yetu. Maana hata kipindi tunatoka kijijini hatukutegemea kama tutakuja kukutana na wewe. Sema hiyo ilitokea tu. Hata hivyo msaada wako umekuwa kama fimbo ya kutuchapia. Kwa hiyo tushakutana na ndugu zetu, tunarudi zetu kijijini.
Ndio, ndio hivyo sasa. Kama kututesa, umetutesa vya kutosha.
Sasa katafuta hao uliowazoea, ila sio sisi. Halafu na mimba zako tunazitoa.
Nini? Hivi mnajitambua kweli nyinyi? Msaada wote mliowatendea leo mnataka mtoe mimba zangu. Sasa ole wenu. Atakaye thubutu kutoa nyayo yake hapa na kwenda anapotaka kwenda. Kama mnahitaji kumaliza mwendo, basi toeni miguu yenu hapa mwende mnapoenda. Ndio mtajua kwa nini Jay Melody aliimba nasikia baridi. Kwanza msinichoshe. Hii ni mwendo wa mipasi. Sasa hizi nitakuwa nikapige mati trick yangu. Wewe mtendee ndani. Fanya bidii, yani kabla sijakaa kitandani unikute. Fanya bidii wale.
Nilijua kama mtoto wetu ataishi kwa shida. Hebu muangalie anavyoishi kama zengeli zengeli. Japo sio Max Nzengeli wa Yanga. Hii ni mbaya. Hii haijakaa sawa. Na kinachoniuma ni yule mkwe wetu ambaye ana kitoto cha Mwanji tumboni. Kulialia hii haijakaa sawa. Mwisho wa siku tunaweza tukasababisha matatizo kwa yule mjukuu, mimba ikatoka. Sasa tutakuwa tumefanya kazi gani? Hii nilikuwa ninataka nimrudishie tu mwili wake. Siku nikitaka kwenda kufanya tukio kama ilivyokuwa kawaida nafanya mwanzo, nachukua mwili naenda kumaliza tukio langu namrudishia. Maana hivi anaishi vibaya, na ukizingatia anashindwa kutoa hata huduma kwa mke wake. Wewe unaonaje
We chini ya pua, nikuokotee mawe? Nikuokotee mawe nikutandike? Unaongea ujinga gani huo? Hivi unafikiri ukimrudishia huo mwili, yule anaweza kutengeneza maisha yake? Anaweza kuwamaliza maadui alionao? Ni mimi na wewe ndo inabidi tuwateketeze hao maadui ambao ni maadui zake. Ukisema umrudishie huo mwili, hatokaa na amani siku zote. Ndio kwanza watakuwa wanatunga mimba, mimba zinatoka. Hawana amani, kila siku kuwindwa. Sasa ni nani wa kumtengenezea maisha kama sio sisi? Hebu acha ujinga. Unanielewa? Sasa sikia nikwambie. Mimi nitaenda kumpa kodi ili aweze kumpa yule mama. Maana kila siku anampigia kelele. Sitaki familia yangu ipate tabu kwa sasa. Mimi nikiwepo hamna kinachoharibika. Nitaenda kufanya hivyo.
hapo? Kwa mbali kama nimekuelewa. Kwanza nikushukuru kwa kumuokoa yule mwanamke wa Mwanji kwenye mikono ya Bwanga. Maana bila wewe kutokea, Bwanga alikuwa anamuua na tulikuwa tunakosa mkwe pamoja na mjukuu. Kweli nimeamini ulivyosema unataka kulipa kisasi kwa ajili yangu ili kunifurahisha Lazizi wako, naanza kukubalia. Na hapo ndipo napokuachia hii vita mpaka siku ambayo ni ya kumaliza Bwanga. Nataka kumaliza mwenyewe kwa mikono yangu, ila hawa vigagula wengine wadogo wadogo pita nao kama ulivyopita na Mbigili wa Namani juzi ukamshwa. Ile nimeipenda na nina hakika Lazizi utamaliza wote, ila Bwanga tu niachie, maana nyama yake natamani kuila japo sina mdomo. Au basi
Sawa. Tuondoke.
tunaenda kulala au tunaenda kulipa visasi kama kawaida yetu?
Tuondoke.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
Hawa wapangaji wetu hawa, kama unavyojua, wanadaiwa kodi na uwezo wa kulipa sidhani kama hata upo. Kama unavyomuona huyu ndo kashakuwa zezeta. Mke wake kashasema hana kodi. Alafu isitoshe hawa sisi hatujui alikotokea, na likitokea la kutokea lolote humu ndani tutawajibika sisi. Kwa mume wangu, nachohitaji hawa watu wahame. Kama hawezi kuhama walipe kodi. Sijui unanielewa?
Sawa mke wangu, unachozungumza kiko sahihi, lakini sidhani kama kinawezekana. Kumbuka mke wangu, kipindi anakuja huyu shehe bana alikuja akiwa mzima. Sawa mama, huu ugonjwa bana unaweza kushika kila mmoja. Sawa. Sasa tusije tukafanya kwamba japokuwa ameshindwa kutokulipa kodi kwamba ndo tuwafukuze. Hapana. Sawa. Mimi nilikuwa nafikiri tuweze kuwapatia muda, kama wanaweza kulipa kodi au kama hawawezi kulipa kodi, ili wao waweze kurudi kijijini kwao. Sawa? Tumeelewana mke wangu?
Kibakuli, mume wangu, naomba unielewe. Hii nyumba hii sio ya msaada. Yaani hii nyumba sio ya kuishi mazezeta. Ninachokitaka wahame humu ndani. Aidha walipe kodi. Umenielewa? Hivi wewe akifa humu ndani utamzika wapi? Una eneo la kuzika maiti humu ndani? Wale tumewapokea tu, tumeenda kusema wametoka kijijini. Kwao pa juu, mzoga utaubeba utaupeleka wapi? Na kingine sasa, hiyo kodi nimegaili. Humu ndani waondoke. Nimemaliza.
Mwangalie sura yake na matendo yake hata havifanani. Yaani mimi nilitegemea wanawake weupe wazuri wanakuwa na roho nzuri, lakini kwako imekuwa tofauti. Mna sura nzuri, mna mwanya, lakini roho ngumu kama jiwe. Mna roho mbaya hata hamfanani. Wacha nikwambie, yule mama anataka kumfukuza pale nyumbani kwako kisa mume wake amekuwa zezeta. Wewe unajijua kama utaishi milele au utakuwa mzima milele? Kwa nini usijaribu kutumia ubinadamu kumwacha yule mama akae kwa sababu ana matatizo? Na ulivyokuwa na roho kubwa, huangalii kama hata ni mjamzito. Wewe unafukuza tu. Jinga mkubwa. Labda nikwambie, ndio maana mume wako kila siku mnagombana kwa sababu adabu huna. Unajua nini? Ndio maana kila siku mume wako anabadilisha wanawake. Unamuona ni malaya ila sio malaya. Wewe una gubu. Una sura nzuri lakini gubu. Na mnamuombea kila siku abadilishe. Mwajuma, Mwanaidi, Aisha, kila siku wanaweka, kwa sababu wewe hujui thamani ya ndoa. Na mwanamke asiyejua thamani ya ndoa, dawa yake ni kumsaliti. Mnamsaliti tena huko anajiona. Ningekuwa mimi kibakuli, basi ningekuletea hata pale nyumbani ukaona wake wenzio. Shenzi wewe. Nakuonya, kama utarudia tena kumfukuza yule mama, nitakachokufanya, nitakufanya kitu kibaya, hutakuja kuamini. Hata watoto utakaowazaa, wajukuu, mabibi na mababu, utawaeleza kwamba ulikutana na chuma cha mpingu. Shenzi wewe. Au nikupe? Sema nikupe, nikupe nini ulizike? Nikupe. Sema nipe kubwa.
Ondoka haraka sana kama sijakumwaga ubongo. Kuna baadhi ya mambo hayawezi kuvumilika. Nimevumilia, sasa imetosha.
Sijui kwa nini hii dunia ina watu wabaya hivi.
Ni nani alikuambia kwamba hapa tunasaidia ombaomba?
Moyo mwema huwa hauna bei.
Bado sana. Nahisi hauna pointi ya maana ya kuzungumza.
Hebu kimya wewe. Unasemaje?
Nawapenda sana.
Sitaki kuamini kuwa ni mke wangu ambaye kila siku endao kwa Mungu ananiambia kuwa ananipenda kuliko wanaume wote duniani.
Used to, but not now.
Kama una cha kufanya, nenda ukalale.
Unasemaje wewe?
Ni lazima nimpime. Ni lazima niujue ukweli wake.
Ukichaa huondoi maumivu yako, ni michezo tu.
Moyo ukivunjika, hata ramani inakuwa giza.
Samahani, nilikuwa na nani, ninaomba nani maji ya kunywa.
Of love, yeah. Shadow of love, yeah. Kivuli cha upendo kinatuponda,